So nilikuwa nafikiria kwamba nilete series ya upande wa nini wa front end development, si ndio? So kwenye upande wa front end tutaangalia HTML, tutaangalia CSS, JavaScript na pia kama muda ukiruhusu au Mungu akatujalia uzima tutapitia React. So leo tutaanza na front end, si ndio? So kwenye front end. So nilieleza roadmap ya upande wa front end. So kama hujafuatilia roadmap nitaweka link kwenye description ili uweze kujua roadmap ya front end wa inakuwaje. So leo tutaanza na HTML. So HTML mara nyingi ni simple. So tutatumia hichi kitabu pia nitakiadd kwenye link hapo nitaweka description. Itakuwa kuna description. So tutaanza na HTML then anatuambia kwamba anasema kwamba nitajitahidi nisome haraka haraka. Anasema hivi kwamba then huku nitakuwa na describe pia tutapitia na mifano. Anasema HTML basics. Anasema HTML is a standard defined by what anasema nini, I don't know kirefu chake sikumbuki vizuri. Anasema hivi kwamba kirefu chake ni Web Hypertext Application Technology Working Group, si ndio hivyo? An organization formed by group by people working on small particular nini small popular nini web browser. This means that it's basically controlled by Google, Mozilla, Apple and Microsoft. Ndio hilo group, si ndio hivyo? Then kuna hawa wanaitwa in the past, anasema W3C World Wide Web Consortium anasema was the organization in charge of creating HTML standard, kwamba issues za accessibility vitu gani tunavifuatilia. Anasema this control informally moved from hii hapa kutoka kwenye hawa jamaa hadi kuja kwenye hawa jamaa. When it become clear that the hii hapa push towards XHTML was not a good nini idea. If you never heard of XHTML, here's the short story. So achana na hii story, maana sisi tutaenda moja kwa moja. So tunasema hivi kwamba by convention, so anasema by convention an HTML file is saved as .html. So kwa mfano nikidescribe hapa, sorry, tunasema hivi kwamba kila faili lolote linakuwa lina extension. Extension ni nini? Extension inatambulika. So kama faili ya HTML itaseviwa .html au itaseviwa .htm, si ndio hivyo? Kama ni faili la labda let's say PDF itakuwa saved .pdf. Inasema hivi, sikumbuki kirefu chake ila ni portable kitu kama hicho. Then kama ni faili la nini music tunasema itakuwa kwenye .mp3, ila faili za HTML inakuwa saved .html au .htm. So ukija hapa kwamba so nitatumia VS Code. So kama huna VS Code pia nitaweka linki kwa ajili ya kudownload. So kitu kama hicho. So ukisha download, ukishapakua VS Code ukaifungua utakutana na hichi kitu. So nitatengeneza faili langu ambalo kwa ajili ya nini la HTML. So nitakuja hapa nitabinya create file, nitaandika labda nitasema index.html. So hili ndo faili langu la HTML linakuwa ina extension hadi ya .html au .htm. So hata ukiandika tukasema ukaandika nini? Tukasema intro.htm ni valid pia, maana zote ni HTML file kama unavyoona hapa chini, na ile hapa pia ni HTML nini? HTML file. So ndo namna tunavyosema. Anasema inside this file we organize the content used using tag. So kila kitu ambacho kipo kwenye HTML tunatumia kitu kinaitwa nini? Tags. Anasema hivi tags wrap the content and each tag gives special meaning to text it wraps. So tunasema kitu kingine, kila nini, kila text kwenye HTML inakuwa each text has a tag, si ndio hivyo? Kila text inakuwa ina tag, si ndio hivyo? Kwamba inakuwa na hiyo tag inamaanisha kwamba inaiwezesha browser kuweza kujua kwamba kutokana na tag ambayo tumeiname hivi hichi inamaanisha nini. So ambapo kwenye tunaweza kusema labda ni heading, heading ina namna yake ya kuandika, paragraph ina namna yake ya kuandika, labda let us say nini text kama unataka iwe bold kuna namna yake ya Ya kuiandika. So tutafuatilia namna gani naweza nikafanya hivyo vitu. So kila kitu kwenye HTML kinakuwa kina tag, kina closing tag pamoja na open tag. Anasema this HTML snippet creates a paragraph using the p tag. So tunasema hivi kwenye create paragraph tunatumia p tag, si ndio hivyo? Paragraph. Paragraph maana ina contain text fulani, labda description ya kitu fulani. So tunasema hivi kwamba, sorry. Tunasema hivi this HTML creates a paragraph using the p tag. So p tag inamaanisha nini? Then p tag, p ina stand for paragraph. So tunavyoiandika HTML element yoyote tunaanza hichi kitu. Unaanza na opening tag, then hapo unaweka tag yako ile nini element husika. Kama ni paragraph utaweka p, then utaweka na utaiclose, sorry, utaiclose, utainambia tag inakuwa hii inaitwa opening tag yote kwa pamoja, then kunakuwa kuna closing tag ambapo inaanza na alama ya nini less than, then inafuatiwa na slash slash, hii ni forward slash, then na ile element husika, then na close namna hii. Je, kwenye code tunaandikaje? So kwenye code hapa nitaanza na tag hii hapo, tag nini hii hapo, then nitafuata paragraph, then nitai close, nitafanyaje? Maana mimi na kuna baadhi ya IDE size zina autocomplete zenyewe, so ushangae kuona ina autocomplete. So nitafuatiwa na hiyo tag. Nikishaweka hii tag kwamba hichi hapa kitu cha kwanza hii tunasema open tag, then hichi hapa cha pili tunaita nini closing tag, then ndani yake ndo kunakuwa kuna tunasema kuna maneno. So maneno yetu yanakuwa hapa katikati. So hii hapa ni opening tag. Opening tag inakuwa ina alama ya greater than, ina alama ya less than, inafuatia na alama ya nini ya greater than. Ila opening tag inakuwa the same, ila kinachoongezeka tu ni slash. So ndo kitu kama hicho. Then baada ya kusoma tag, so tag yoyote inakuwa ina opening tag pamoja na closing tag. Anasema this HTML snippet creates a list by using the list UL tag. So naona ngoja tulifaa hapa vizuri. So hapa anaelezea tu mfano kwamba nikitaka nitengeneze list ya vitu fulani. Je, tunafanya so nataka hii ni nikai display kwenye web browser nione. So utakuja hapa juu, uta right click mouse yako, then utabinya nini? Copy path. Ukisha copy path utakuja kwenye browser, uta create new tab, then uta paste nini? Uta paste nini? Text yako husika, uta paste and go. So nikipaste nakutana na hichi hapa kitu, nakutana na text yangu ile ambayo niliandika kwenye nini? Kwenye nini? IDE, ambapo kwenye VS Code imekuja ime display. So unajua kabisa kwamba browser imeweza kuelewa hichi kitu, imeifanya kuwa kama nini? Paragraph. So that's all. Then hapa ameenda mbali kidogo. So anasema hivi tunafuatilia nini? HTML page structure. Let us make an example of proper HTML page. Anasema things start with the document declaration. So element yoyote HTML inaanza na document declaration, document declaration. So tukija hapa, so nitakuja hapa, maana ilikuwa kwa ajili ya mfano, so nitaiacha tu hapa, nitakuja kwenye intro. HTML element yote inaanza na less than, si ndio hivyo? Then unafuatia na dot na maneno ya nini? Doc type. Doc type. Doc type inamaanisha nini? Kwamba document type ya nini inafuatiwa na nini? Na neno HTML, kwamba document type yetu ni HTML. Then baada ya hapo anakuja anasema hivi, then we have the HTML tag. So ikishaanza doc type hii inafuatiwa na nini? Na HTML tag, ambapo HTML tag inakuwa tunasema HTML then tunai close kama tulivyoelezea kwenye paragraph. So hapa mimi na auto nini? Auto complete nini? Hii inamalizia yenyewe hii tag ya nini? Ya closing tag. So kuna kuwa tunaanza na document type, nasema sorry. Ona ina change ila it's okay. So tunaanza na document type then inafuatiwa na HTML. Hii inamaanisha kwamba tunaipresent kwamba document type yetu ni HTML. Then inafuatiwa na nini? Na closing na opening tag ya HTML. So vitu vyote ambavyo tunataka viwe visible kwenye browser vinahifadhiwa ndani ya hichi hapa kitu kwenye hichi HTML.
Then baada ya hapo tunasema hivi kwamba most tags come in pairs. Yeah, kwamba kila tag inakuwa kwenye in pair, ambapo inaweza ikawa ina opening tag ndio hii hapa, then ikafuatiwa na closing tag. Then katikati hapa, katikati ya opening tag na closing tag kunakuwa kuna content husika. Anasema hivi kwamba most tags come in pair, ambapo ndio tunasema opening tag, then hii hapa closing tag. This closing tag is written same as the opening tag but with hii hapa kama nilivyoeleza mwanzoni. There are few closing tags, which means they don't need a separate closing tag as they don't contain anything in them. The HTML starting tag is used at the beginning of the document. So kitu kama hicho. Beginning of the document, right after the document declaration. Kwamba so tukishaanza kudeclare kwamba document type hii, then ndio tunafuatiwa na document type. So hii hapa haina closing tag. Then after that anasema hivi kwamba inside the HTML element we have two elements. So ndani ya HTML, so nikija nikachora hapa kwa ajili ya kudemonstrate vizuri, nikaja nikachora hapa. So nikichora hivi ni kama ila hapa ili umbo lote ili tunasema ili hapa tunasema ili ndo nini? Ndo doc type nini? HTML. Ili umbo lote ila hapa ili lote. Then ndani yake inafuatiwa na nini? Na hii hapa ambayo tunasema, tuseme nikiwekea mshale hapa, tunasema hii hapa tunasema tunaita hii ndio ile HTML tag ya nini? Ya opening pamoja na closing tag. So kunakuwa kuna opening na closing tag ambapo, sorry, hii niiweke kwa hapa, then nitaweka mshale. So ya nje kabisa ni ina declare document type, then inayofuatia ndani yake inakuwa ka HTML nini kwa ajili ya any HTML element ambayo nataka iwe kwenye page. Then inafuatiwa na nini? Inafuatiwa na heading, si ndio hivyo? Heading tag pamoja na nini? Pamoja na nini? Pamoja na head pamoja na body. So tunafanyaje hapa? Then so nitaweka mshale, tunasema hivi hii hapa itakuwa inahusiana na nini? Hii tunasema head, si ndio hivyo? Then baada ya hapo, si ndio hivyo? Hii hapa tunasema head, si ndio hivyo? Sorry. Hii hapa tunasema ni body. So kunakuwa kuna structure kama hii hapa. So ya nje kabisa hii layer ya nje kabisa hii hapa tunasema hii ni ina declare document type. Then layer hii ya ndani yake inafuatiwa nini? Document type na nini? Na HTML elements zote zinakuwa ndani ya hii HTML tag. Then ndani yake kunakuwa kuna part mbili, kuna part ya heading na pamoja na part ya nini? Ya body. So tutafuatilia part ya heading na body ni nini. Then so tunakuwa kuna structure hii. So nikija huku kwenye source code yetu, baada ya kutoka HTML kama HTML tunafuatiwa nini na pamoja na element ya head, si ndio? Then baada ya element ya head, element nyingine inayofuata ni element ya body. So tunakuwa tuna vitu vingapi? Tunakuwa tuna vitu viwili. So nikihover hapa nakuta anaambia the head element represent a collection of metadata for the element. So tutasoma metadata ni nini, hatujafika huko. Yenye ukihover hapa, I don't know kama itaonyesha. Ukihover pia hapa anasema HTML, anasema hivi the HTML element represents the root of nini HTML element. So kuna documentation zake kabisa, link kitu kama hicho. Then so hivi vyote nitaviadd kwenye description ya nini ya video. Then kuna body, sawa, maelekezo kama haya. Then so tunaanza na ukifuata wewe fuata hii structure kwanza, inaanza document type kwamba tuna declare document type yetu ni ipi, then inafuatiwa HTML tag opening na closing, then inafuatiwa heading. Ndani ya HTML kunakuwa kuna heading pamoja na body. So ndio kitu kama hicho. Anasema kwamba inside the head will have tag that is essential for to creating the web page. So kwenye upande wa heading hapa ndio itakuwa inahusiana na metadata kuhusiana na website, kama website title, kuna issue ya icon kale kanakotokea pale juu kwenye website, then kulinki mambo ya CSS. So tutasoma huko mbeleni. Then so that's all for the heading tag. Anasema most of the things that do not appear on the page but only help the browser display property. So tutasoma pia nini Kwenye market heading pia inatumika, kuna kitu tunaita search engine optimization, tutasoma mbeleni, ila tutasoma tu basics ambazo tunaweza ukazijua kwa muda huu. Then so kwenye heading kunakuwa kuna contain metadata about the website. Then anasema inside the body will have the content. So ndani ya body ndo kunakuwa kuna content ambazo zinakuwa visible kwenye web browser. Anasema so tunakuja hapa tags versus elements. So anasema hivi kwamba tags, anasema I mentioned tags and elements. What's the difference? Elements have a starting tag and closing tag. In this example use p as a starting and closing tag to create p element. So kwa ajili ya kuweza ku create, anasema hivi, so hapa anasema an element, kwa hiyo element inakuwa ina contain nini? Starting tag, text content na closing tag. So hii hapa ndo starting tag, then hii hapa text content, then hii tunasema closing tag, si ndio hivyo? So nikija hapa nikarifa wapi, nasema hii ni starting tag, closing tag, then hii hapa pia yetu ni element. So naweza nikaja hapa kwa ajili ya kudemonstrate vizuri, copy hapa, then kunakuwa kuna tukasema hii hapa nini, hii tunasema hii hapa, sorry. So hii hapa nitasema start nini tag, starting nini tag, si ndio hivyo? Then baada ya hapo tutasema text content, si ndio hivyo? Then baada ya hapo nitasema hii ni closing nini, closing nini tag. So kunakuwa kuna vitu vingapi? Vitu vitatu hivi, ambapo hivi vyote kwa pamoja, si ndio hivyo? Hivi vyote kwa pamoja tunasema hivi vyote kwa pamoja vinaunda kitu gani? Tunasema hivi vyote kwa pamoja vinaunda kitu anakiita nini? Vinaunda kitu kinaitwa a element. So ndio kitu kama hiyo. So vitu hivi vyote vitatu ndio vinakuwezesha wewe kuunda element. So usisahau kwamba starting tag ina nini? Element inakuwa ina contain starting tag pamoja na content pamoja na nini na closing tag. If an element doesn't have a closing tag, it is written with the start tag and cannot contain any text content. That said, I might use the tag element in the term kitu kama hicho. Then so kuna extra details, ndio hivyo anasema hivi just kuna kitu kinaitwa attribute. So attribute, so nikija hapa tunasema make, tukija hapa make kwenye body, so kwenye body hapa tunasema hivi to text content, tunasema text, hii ni paragraph goes the, au tuseme tufanye niseme kwamba this is the para nini paragraph, si ndio? This is the paragraph, si ndio? So niki copy path hapa, nataka nika display kwenye browser hapa, nitafungua new tab, nita paste. So nikiangalia hapa kitu ananiambia kwamba this is a paragraph. So hii ndio paragraph yetu. So tukiangalia hapa juu, ukiangalia hapa juu amesema inaonyesha intro.html. So hii ndio page title. So tukija kwenye na change vipi kama nataka niandike introduction to HTML? So nitakuja kwenye source code, kwenye ndani ya head kuna nini? Kuna element inaitwa title, si ndio hivyo? Title. So anasema hivi title element represent the document title or name. Author should use title that identify their documents. For example, in a user history or bookmarks or in search results, the document title is often different from its heading since the first heading does not have to stand alone, kitu kama hiyo. So hapa mimi hapa then nita close, nitaandika introduction to nini? Introduction to HTML. So nikiandika introduction to HTML then nika save. So nikija huku na nika refresh nakutana na hichi hapa kitu kwamba introduction to HTML. So hili ndio jina la nini? La title. So mpaka sasa tumefanikiwa kufanya, tumefanikiwa kupitia tag, document type, tumefanikiwa kupitia HTML nini, si ndio hivyo? HTML tag, pia tumepitia heading tag pamoja na body, pia tumepitia na nini title element. So that's all. Then tukiendelea hapa ninaambia kwamba so kunakuwa kuna kitu tunakiita attribute. So attribute ni kama inakuwa ime contain extra details kuhusiana na tag. Anasema hivi, the starting tag of an element can have special snippets of information you can attach ambazo tunaita nini attribute. So attribute inakuwa ina key value. Kwa hiyo kunakuwa kuna key pamoja na value. Then anasema hivi kwa mfano Kwa mfano anasema hivi, anasema kwamba attribute, then anakuja anaelezea kwamba anasema hii tunaita nini? Kuna kuwa hii ndo key, hii hapa ni key, si ndio hivyo? Na then hii hapa ndani yake ni value. Anasema hivi, you can also use a single quotes, but using double quotes in HTML is nice nini? Convention. So unaweza ukatumia single quotes au double quotes. So nikisema single quotes namaanisha hivi. Then nikisema double quotes namaanisha zinakuwa katika mfumo. So hii hapa tunaita single quotes, then hii hapa tunaita double quotes. Tunasema nini? Double quotes. So kitu kama hiyo. So unaweza ukatumia single quotes au double quotes. So tunakuja kwenye attribute. So kwenye attribute imekuwa ina tumeangalia hapa kwamba kuna information na kwa content. So moja ya attribute ambazo naweza nikaiweka hapa, tutasema kuna hii attribute inaitwa nini? Class. So class inatumika kufanyaje? Si ndio hivyo? Class inasema hivi, a space separated list of the classes the element. Maelekezo bado hayajanyoka, ila huku ni mbeleni kuna hii part inaitwa DOM manipulation tutasoma. So nikisema class then nikasema hivi, tukasema labda tuseme paragraph, si ndio hivyo? So tunasema kwenye hii kuna hii hapa, hii ndo key, then hii ndani yake ndo value. So ndo kitu kama hiyo. So hapo ndo tumefanikiwa kupitia nini? Attribute. Then after that kuna hichi kitu kingine anasema some attributes ya boolean meaning you only need the key. So tutasoma hata hii part, usiwe confused sana. Then anasema hivi, the class and ID are two important common you will find. So class tunatumia mara nyingi kwenye HTML, pia kwenye CSS kwa ajili ya kuzistyle element. Tutasoma pia tunazitumiaje, ila kwa saizi pambana kwamba kujua hizi tag, opening tags ni nini, pia pambana kujua kwamba attribute ni nini na kwamba attribute inakuwa ina key value pair. Anasema hivi, they have the special meaning and they are useful both in CSS and in JavaScript, hizo ID. So kuna attribute nyingine hapa, tunasema attribute nyingine tutasema hapa, au naweza nika hii ni attribute nyingine inaitwa ID ambayo tutasema nini? Ni paragraph. So hizi zote, hii ni attribute na hii hapa pia ni attribute. So tutasoma mbeleni vizuri how they work. Then anasema the difference between the two is that ID is unique in the context of web page. It cannot be duplicated. So ID ni unique, ndio maana tunasema inaitwa identity. So haijirudii. Classes on other hand can appear multiple times. So tunaweza tukawa tuna element nyingi ambazo zinatumia the same nini, the same class, ila ID inakuwa ni kipengele. So inakuwa inapewa privilege ile ya kwanza. Sema it is common to use the dash to separate words in class value. So kwa mfano hapa ninasema hivi, kwa mfano hapa kama paragraph yako umeshindwa kudefine vizuri, then nitaicopy mstari then nitaipaste, nasema kwa sema labda let us say nitaka niite this is a paragraph. Tunatumia nini? Aka hyphen. Nasema this is a paragraph. So tunatumia aka kanini ka hyphen kuweza kuseparate nini class, yani element is nini, hizi text ambazo zipo kwenye attribute ya nini ya class. Then baada ya hapo anasema it's common, so tutapitia ID. Pia kuna kitu kinaitwa nini style, tutasoma hivyo vyote. So tunakuja it's case sensitive. Anasema HTML is case sensitive. Tags can be written in all caps or lowercase. In early days, tags were the norm. Today, lowercase is the norm. It is convention. You usually write like this and not like this. So hakikisha kwenye tags zako zinakuwa kwenye herufi ndogo, si ndio hivyo? Kwamba HTML nini ni case insensitive. So uandike herufi kubwa, herufi ndogo, it's okay, itakuwa rendered, but the best convention ya hakikisha zinakuwa kwenye nini, kwenye lower case. So tuseme tunaweka hapa demo, si ndio hivyo? Tunasema tuna create tag yetu, si ndio hivyo? Then tuna close. Nasema hivi, nasema the second name paragraph, si ndio hivyo? Paragraph, si ndio hivyo? So nikiandika the second paragraph, then nikatengeneza paragraph nyingine nikaweka kwenye herufi kubwa, then nasema the third nini, third paragraph, si ndio hivyo?
The third paragraph. So kama ambavyo umeona hapa kuna baadhi ya, kwa mfano kwenye VS Code ukiandika kwenye herufi kubwa then nikaisave utakuta imejiconvert yenyewe kwenda kwenye herufi ndogo. So ni baadhi ya best practice ambazo zimekuwa tayari kwenye upande wa browser, ila zamani ulikuta hicho kitu hakipo. So nikirefresh hapa nakutana na hichi hapa kitu. Then case insensitive, then tunakuja tunasema white space, pretty important, pretty important. In HTML, even if you add multiple white spaces into a line, it is collapsed by the browser CSS engine. For example, the rendering of this paragraph is the same as here. So hata ukiandika, so nikiandika hichi hapa kitu, then sorry, kakuja hapa chini ka paste hii kitu, ndio hivyo. Then I hope kila mtu anajua shortcut. Kwenye kupaste ni kucopy control C, kupaste control V. Then nikachukua na hii hapa, then nikaja nikaiweka, sorry, nikaja nikaiweka hapa, si ndio hivyo? So ukiangalia kwenye VS Code yenyewe inatoa ile white space nini automatic, ila ukiandika hichi hapa kitu ni same na hichi hapa kitu ni same na hichi hapa kitu. So tutasoma pia namna gani ya create nini spaces. Anasema hivi, so kwa nini inatokea hivi? Inatokea hivi kwa sababu kuna set of predefined rules ambazo tayari za CSS kwenye upande wa web browser ambazo zimekuwa implemented kwamba zina enforce kwamba element yote ambayo itakuwa ina white space inaleta katika format ambayo ni moja. Anasema, so anakuja anasema using the white space CSS property. So tutasoma, tusiende kwenye upande wa CSS kwa sasa. So anasema hichi hapa kitu ni sawa sana hichi hapa kitu, ila tunakuja anasema next tag should be indented with two or hii hapa. Then next hii hapa part 2 na ndio tutaisoma hapo chini anasema. So anasema the document heading. The head tag contains special tag that define the document in properties. Ambapo tunasema hivi kwamba, so tunasema hivi heading tag inakuwa kwamba tukija tukirefer kwenye mchoro tunasema hivi inaanza document type. Ndani ya document type kunakuwa kuna HTML. Ndani ya HTML kunakuwa kuna two parts separated. Kuna parts separated za heading kivyake na body nini kivyake. So tunaanza kupitia nini heading inafanyaje kazi na ipoje. So tukija kwenye heading anasema the head tag contains special tags that define the document property. It's always written before the body. So ukiangalia hapa tunasema heading tag inakuwa written before the body. Body yetu si ndio hii hapa, si ndio? Then ila inaanza heading tag, then ndio inafuata body. So lazima heading tag iwe kwa juu. So tukija hapa chini anasema hivi, we never use the attributes on this tag. We don't write content in it. So kwenye heading tag hatutengenezi, hatuandiki content. Anasema it's just a container for other tags. Inside it we can have a wide variety of tags depending on what you need. So ambapo kitu cha kwanza sisi tulikuwa tuna title. Title ni ipi? Ndo hii hapa. Tunasema, so nikija hapa naweza nikachange kwenye title hii. Nasema hivi this is a title. This, nasema this is a title. So title yetu ndo yeah. Then nikija nikirefresh hapa nakuta title ime change ku reflect zile changes. Tunasema so kwenye tag tunakuwa tuna kitu tunaita title, tunakuwa tuna script, tuna nani script, tuna kitu tunaita style. Yeah. So tunaanza kupitia kimoja kimoja. Nasema title, hii title tayari. Anasema hivi, the title is displayed in the browser and it is specially important, one of the key factors of search engine optimization. Yeah, title ni kama keyboard, si ndio? Nikisearch nikiandika, let us say nikiandika Manchester United, nakutana na page ya Manchester ikiwa ina title ya nini? Ya labda Manchester United. So that's all. Then kitu kingine nasema the script tag. So kwenye heading kitu kingine ambacho kinafuata tunasema kunakuwa kuna script tag. So nikija hapa, I don't know naiweka vipi hapa. So naweza nikasema nikatengeneza arrow hapa. Nikatengeneza arrow then nikavicopy nikavichukua hivi hapa vitu, ndio hivyo. Nikasema text hapa. So ukija hapa tunasema kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye heading tag kunakuwa kuna vitu hivi hapa. So kwenye heading tag kunakuwa kuna title, kuna script, kuna nani script style, then kunakuwa kuna metadata kwenye upande wa nini? Wa heading. So ambapo kwenye title tayari tunapitia, kinachofuata ni Kinachofuata ni script. Anasema this tag is used to add JavaScript into the web page. So JavaScript inatumika kwa ajili ya kuweka nini? Interactivity. So kwenye link ya kwenye description nimeweka link ya kuhusiana na web development ambapo nimeelezea JavaScript inafanya nini kiujumla. So nasema this tag is used to add JavaScript into web page. You can include it in line using open tag, the JavaScript code and then the closing tag, some JavaScript. So nikija hapo, so kwenye nini, kwenye kuadd JavaScript tunaweza kuweka JavaScript kwenye nini moja kwa moja. So nikija, so ni describe hapa. So nikasema hivi, tunakuwa tuna hichi kitu tunasema script, si ndio? Then tuna close. Yeah, script inamaanisha nini? Anasema the script allows authors to include dynamic script or data blocks in their document. So nitasema hivi hapa ndo nakuwa naandika any valid JavaScript nini code. So naweza nikasema hapa tutasoma mbeleni, ila usipanic kwa saizi, maana naandika JavaScript kidogo. Nasema console.log, tunaandika nini? Tunaandika nini? Hello, this is JavaScript. So nikiandika hello this is JavaScript, kwa hii hapa ni baadhi, hii script ni baadhi ya kitu ambacho unaweza ukakiadd kwenye tag. So nakiona vipi kwenye browser? So hii console log ni sawa kama umesoma C language ni sawa na kuandika printf, si ndio hivyo? Printf labda hello world, si ndio hivyo? Then na kale ka alama ka create new line, au kama umetoka Java tunasema system.out.print line, si ndio hivyo? Then naweka maelezo pale, si ndio hivyo? Maana najua kuna watu wametoka kwenye Java, kuna watu wametoka kwenye C, kuna watu wametoka kwenye C++. Kwenye C++ tunasema cout, si ndio hivyo? Standard out, si ndio hivyo? Kama umetoka kwenye upande wa Golang tunasema fmt.println, si ndio hivyo? And then najitahidi nitumie language nyingine ili watu wengine waweze kuelewa. Ukiachana na upande wa Golang, language gani nyingine? Kwenye language JavaScript, kwenye PHP wanatumia echo. So kuna wengine kwenye PHP wanatumia echo kwa ajili ya ku display kitu fulani. So kwenye browser nikiandika this is JavaScript naiona vipi kwenye browser? So nikija hapa na right click then nakuja kwenye inspect. So nikija kwenye inspect, nikija hapa kwenye upande wa console, nikija kwenye console hapa nika refresh, si ndivyo? Nakutana na hichi hapa kitu kwamba so tunapoandika JavaScript yoyote inakuwa displayed hapa kwenye hii part ya nini, ya console. So ndo kitu kama hicho. Tutakuja tutafuatilia mbeleni nini maana ya console, console inafanyaje kazi, kitu kama hicho. Ila kwa saizi elewa tu kwamba kwenye HTML, kwenye heading tag tunaweza tukaweka script. Script inafanyaje? Script inaweza kudisplay nini? Code, source code zetu. Then kuna namna nyingine tunaweza tukaload nini? External JavaScript file. So kuna kitu tunaitwa separation of concern. Siwezi nikamix zote, nikamix sijui HTML hapa hapa, nikamix CSS hapa hapa, nikamix JavaScript. So nafanyaje? Kuna namna nyingine ya kuilink JavaScript file external. So tuna labda kwa mfano na file la JavaScript hapa nikasema index.js, si ndio hivyo? So index.js labda nikachukua hii hello world, then hii this JavaScript nikaiweka hapa, then hapa nitailink, si ndio hivyo? Kama hapa anaposema tuna nanilia hii nini, hii ni attribute ambayo inakuwa key value. Then hapa tunaandika kwamba source location ya hilo file, naandika source then naandika jina la file. Jina la file nini? Index.js. So nikisave hapa, so instead ya kuwa na JavaScript kwenye HTML tunakuwa tuna separate file kwa ajili ya JavaScript. So nikija hapa nika refresh, nitakuta bado ina display, ila si nimeihamisha. That's why unakuta hapa imeandika index.js, ambapo nikija kwenye index.js nakutana na source code ya nini, ya JavaScript. So that's all. Then so that is all for the script tag. Then as some tag, this tag is used at the bottom just before the closing tag. So kuna baadhi ya wengine wanaweka hii hapa chini, anasema hivi, anasema it's okay. Anamaanisha ni kuweka chini. Kuna wengine wanaweka hapa yani baada kabla hii tag, si ndio hivyo, kwa juu yake, si ndio hivyo, anaichukua anaimove hii hapa Si ndio hivyo? Tunaichukua hii, then nakuja tunaiweka hapa, so inakuwa kwa chini yake hapo, kitu kama hicho. Nasema hivi, the type attribute by default is set to text JavaScript, so it is completely optional. Anasema hivi sometimes, anasema by putting this at the bottom the script is loaded and executed after the whole page is already passed. So page yote ikiwa loaded, si ndio hivyo? Hii page yote ikiwa loaded, then ndio JavaScript file inakuwa executed, au tunasema page ikiwa rendered. Sema by putting it at the bottom page the script is loaded and executed after the whole page is already passed and loaded, giving a better experience to the user over keeping it in the head. My opinion is that this is now bad practice. Let script live in the head tag. So ana recommend kwamba script iwe kwenye heading tag. In modern JavaScript we have an alternative. This is more performant than keeping the script at the bottom of the page. The defer attribute, this is example that loads the hapa file relative to the current URL. So kitu kama hicho. So that's all for the script tag. Then tunakuja the non, nasema no script tag. So kwenye nini? Kwenye heading pale tumeongelea title. Hizi ni kama metadata, title kwa ajili ya hii hapa title, jina la title ya nini ya kazi yako ya website yako. Then tumefuatilia nini script tag, ambapo script tag inatuwezesha kwa ajili ya ku connect na JavaScript, ambapo kwenye JavaScript tunaweza tukatumia tukalight inline kwamba ndani ya nini ya HTML, au tunaweza tukailink na HTML na JavaScript nini file ambayo lipo external, kitu kama hicho. Then tunakuja nasema hivi, this tag is used to detect when the less script are disabled in the browser. Users can choose to disable JavaScript script in the browser, or the browser might not support them by default. It uses different depending on whether it is put in the document head or in the document body. We are talking about the document head now. So let us introduce this usage. In this case, the no script tag can only contain other tags. So kuna link tag, kuna style tags pamoja na kuna meta tag. Anasema to alter the resources saved by the page or the meta information if script are disabled. In this example, I set an element with the no script alert class to display if the script are disabled. Ndio tuna display kama nini script, anasema nini kama script imekuwa disabled. So that's all. Tusicomplicate sana hapa, so tutakuja tutaeleza vizuri kuhusiana na hichi kitu. Then tunakuja anasema the link tag. The link tag is used to set relationship between element and other resources. It is mainly used to link CSS. So kwa hapa tumefanikiwa kulink na JavaScript. So vipi kama nataka tuilink na CSS file? So nitatengeneza CSS file nikasema nitaliita index.css. Si ndio hivyo? Index.css. So nikasema labda hapa nitaandika CSS kidogo, so usipanic. Nitasema nitatengeneza board, then nitasema background color nikasema nini cyan, si ndio hivyo? Cyan, si ndio hivyo? Sorry, background color nitasema background color ni black, so sorry, nitasema background color ni ngapi? Black, si ndio? Black. Then nitakuja, je, na link vipi? Maana hapa tuna describe kwamba tunaelezea kwamba kwenye heading tag tumeelezea title, tumeelezea script, tumeelezea no script, then kuna hii inaitwa link tag. So nitaandika hichi hapa kitu then nita close hapa, si ndio hivyo? Nitafanyaje? Nita close hapa, au ukianza tu kuandika link, si ndio hivyo? Inakuja hii hapa, ila sisi tunataka tu link na nini? Tunataka tu link na CSS ambapo ndio hii hapa. So nikiclick tu hapa ina link na CSS kwamba relationship yake, rel inamaanisha relationship ambayo inasema the attributes names or hii hapa of the document, ambapo nitasema hapa nitailink na file letu la CSS ambapo sisi kwetu linaitwa index.css. Tunaliita nini? Index.css. So nikija huku nika refresh nitakuta nani ya rangi yetu ime reflect, background color imechange kuwa nini? Black. So ndo jinsi ambavyo nini ina nini, jinsi ambavyo what Jinsi ambavyo link tag inafanya nini kazi. So link tag tunatumia kwa ajili ya ku link na CSS, kwamba instead ya kuandika vyote pamoja HTML, CSS na JavaScript, tunakuwa tuna link kwamba kunakuwa kuna separation of concern, HTML kivyake, CSS kivyake na JavaScript nini kivyake. That's all. Then tunakuja anasema hivi, so tumelink na CSS hapo imeisha. Then hivi vitu tutakuja tutasoma vizuri. So hapa saizi najitahidi tupitie kwanza basics, pia na hii part ya favicon tutaipitia pia. Tutapitia favicon kwa ajili ya ka icon kama it's like kama nika logo fulani ambapo kana appear hapa juu. Then anasema so kitu kingine tunasema hii tunaita style tag. Style tag ni nini? Style tag ni kwa ajili ya kuandika CSS. So CSS yetu tunaweza kusema nikaiandika hapa, nitatengeneza tag, si ndio hivyo? Then nitaweka hapa, si ndio hivyo? Style tag itakuwa hapa, then nitasema labda tuseme tunasema kwenye body yetu ya HTML tutasema color ya maneno iwe nini? Iwe white. Color iwe nini? White. So nikija huku nika refresh unakuta color imekuwa nini? White. So tutasoma hivi vyote kwenye CSS styling inafanyaje kazi. Then kuna hii base tag tutaipitia hapa. Najitahidi twende chapu ili tuweze kufika sehemu ya project, maana hivi so necessary sana kwa kuvipitia. So tutapitia hivi part ya hii part ya search engine optimization. Kwenye meta tag tutapitia description, character set, tutapitia hii kwa ajili ya kuwezesha nini robots kuweza kucrawl. Then tutapitia hii Google Bot au maelezo mengine. Then so tunakuja anasema hivi, tunakuja part inayofuata anasema hivi document body. After the closing head tag we only have one thing in HTML document, the body element. So tunafuatiwa na nini? Na body. So body ni kitu ambacho kina appear kwenye user anakiona kwenye UI, kwenye muonekano. Anasema hivi, just like the HTML and HTML tags, we can only have one body tag in one page. So body tag inakuwa moja pamoja na HTML pamoja na heading tag. Anasema inside the body tag we have all the tags that define the content of the page. So hizi hapa, hizi zote hizi ambazo unaona zina appear hapa ndo content. So kuna hii tool inasema browser developer tool ambayo tuna uki right click hapa inakuja hapa. So hii ndo browser developer tool. So hivi vyote tunavyoviandika vinakuja vina reflect kwenye browser hapa, ambapo ukiclick hapa kwenye HTML inaonyesha kwamba hii area yote inahusiana na HTML. Then nikaja hapa sehemu ya heading tag. Sasa sehemu ya heading tag hii ndio sehemu ambayo fanya ina contain metadata kuhusiana na website. Nikafanikiwa kuclick hapa nitakutana na title, ambapo hii title yetu tunaweza tukaichange hapa, tunasema hivi, tunasema getting started au tunasema hivi HTML is beautiful. So then nika click enter. Niki click enter nakuta imechange hapa. Ila kuchange hapa haimaanishi kwamba itakuja kureflect huku. So nikija hapa nika refresh tunakuta changes hazija reflect. So hii hapa tunatumia kwa ajili ya kupractice kuona kitu fulani kinafanya kazi na hivi na hivi. So tuna hii link tag ya style, si ndio hivyo? Ya style, si ndio hivyo? So kitu kama then kuna hii nini? Hii style hii kwa ajili ya style. So niki clear hapo nakuta text zimepotea, ila nikirefresh kila kitu kinarudi nini? Normal. Then tunafuatiwa na body tag. So HTML head tag inakuwa moja, body tag inakuwa moja na HTML element inakuwa moja. That's all. So baada ya hapo then tunakuja nasema hivi block elements versus inline elements. So kwenye HTML kuna aina mbili za element. Kuna block element pamoja na nini? Inline element. Then so utofauti wake ni upi? Anasema hivi block elements when positioned in the page do not allow other elements next to them to the left or to the right. So kitu kama so block element ni kwamba hairuhusu element yoyote iwe mbele yake, si ndio hivyo? Next to iwe mbele yake, kwamba element au kushoto au kulia.
Inachokifanya ina create, anasema hivi, ina create new line. Anasema inline elements instead can sit next to each other element. So tukija hapa tunasema kwa mfano hapa umeona kuna hii paragraph, si ndio hivyo? Hii paragraph ni mfano mojawapo wa nini, wa block element, kwamba so nikiweka paragraph nyingine hapa haimaanishi kwamba hii hapa itakuja hapa. Kwa sababu gani? Hii hapa zote hizi ni block element, kwamba haitokezei kulia wala kushoto, si ndio hivyo? Kulia wala kushoto. Inachokifanya inatengeneza new line kwa kila nini, kwa kila element husika ambayo ni nini, block level element. Ila inline inakuja inaunganikana na nyenzake. So tutakuja tutapitia. Then anasema hivi, so tuna inline element hapa, tunasema inline element, mfano wa inline element tunasema link, si ndio hivyo? Tunasema sorry, nisitumie link, nitumie kuna hii moja inaitwa span, span, si ndio hivyo? Span, si ndio hivyo? Nasema hello first nini, first span element, si ndio hivyo? Hii first span element, then tutafuatiwa na nini, na second, nasema hii second, hii tunasema nini, hii ni second, si ndio hivyo? So kwenye second nikija hapa nika refresh, si ndio hivyo? Ukiangalia hapa anasema hivi kwamba hii ni inline. Kwa sababu gani? Hii imekuja imemfuata kwenye upande wa nini, wa kushoto, si ndio hivyo? Imeunganikana na upande wa kushoto, ila ingekuwa paragraph tag. So nikija nikiadd paragraph tag hapa, nasema hivi, nasema this is a block nini, block level nini, block level element. So nikisema block element, block level element kwamba haiji kuunganika kwenye upande wa kushoto au kulia, yenyewe inachokifanya inatengeneza nini, inatengeneza new line kwa ajili ya kivyake. So nikija hapa nika refresh nakuta imekuja imetengeneza nini, new line kivyake. Ila nikija nikachukua hii hapa span then nikaiweka hapa, si ndio hivyo? Span tag nikaiweka hapa then nika refresh, inafanyaje? Sorry, nasema this is, sorry, sorry. Nasema naichukua hii, si ndio hivyo? Naichukua hii naiweka hapa. So nikija nikiweka hapa nasema hivi kwamba this is the, anasema hivi nini? Anasema hivi kwamba hello, kwamba element pia kwenye block element yoyote hata ikija online inline element haitaunganikana hapa. Kwa sababu gani? Hii tayari ipo kwenye line ya kivyake, hakuna element itakuja kuunganika na yenyewe kushoto au kulia, hata kama ikija inline, kwa sababu hii hapa ipo kwenye separate line. So that's all. Then so ndo kuna utofauti kati, ndo utofauti kati ya inline na block element. Then tutasoma jinsi ya kuconvert hizo block element kuwa inline na inline kuwa block level element. Anasema the difference also lies in the visual properties we can edit using CSS. We can alter the width, si ndio hivyo? Nini width ni nini? Ni upana, si ndio hivyo? Pamoja na urefu. Pia kuna kitu inaitwa margin, border, kitu kama hicho. So tukienda kwenye part ya CSS pia tutasoma hivi. Tunasema hivi. So anasema hivi. So kwenye block, mfano wa block level elements, so nikija nikaicopy hapa, si ndio hivyo? So mfano wa block level element ndo kuna paragraph, kuna hii, kuna div, si ndio hivyo? So tutapitia hii div. So div ni kama hii ina create new line. Div ni kama mara nyingi watu tunapenda kulisema ni kama container ambayo inahifadhi element fulani. So nitasema div, si ndio hivyo? Div, si ndio hivyo? Div, si ndio hivyo? Div, then hapa ndani ya div, div ni kama container ila hauweki element. Yaani ndani div linakuwa kama kwa ajili ya kushikilia kitu, si ndio hivyo? So nasema ndani ya div tunaweka nini? Paragraph, si ndio hivyo? Nasema hivi, nasema then nasema hapa paragraph, para nini? Paragraph from nini? From the div. So tunasema paragraph from div, tunakuwa tuna kitu hichi hapa. Then nikija nikirefresh, kwa hiyo hii hapa inakuwa ndani ya nini? Ya div, ambapo nikija hapa naona hii hapa ipo ndani ya nini? Ya div. So ambapo kitu kingine kuweza kudemonstrate, so kuna hichi kitu natumia hii kwa ajili ya kuselect, nita ka click haka then nitatafuta element ambayo na select. So nita select hii, nikiselect nikija huku nakuta kwamba kuna predefined rules au tunasema predefined styles, kwamba Tayari ishaandikwa kwamba ambazo zimekuwa defined kwamba by default paragraph tag ni block level elements. That's why unakuta imetokea vitu kama hivi hapo. Then baada ya hapo, so mfano ni wa block level ni paragraph, kuna div, kuna heading, ambapo kwenye HTML kuna heading kuanzia H1 hadi H6. Tunasema H1, nasema this is in the first nini, first heading, ndivyo. Then tunasema H2, ndivyo, tunasema second nini heading, ndivyo. Then baada ya hapo tunafuatiwa na H3. Hapa saizi mimi na autocomplete maana yake nishajua vizuri. So tunasema H3, tunasema nini? Third nini heading, ndivyo. Third nini heading. So tunaendelea H4, tunaenda, ndivyo. Tunasema fourth, ndivyo. Then tunafuatiwa H5, tunasema fifth, ndivyo. Fifth, ndivyo. Fifth, then tuna ya mwisho inakuwa ya sita, tunasema C6. So tunakuwa tuna heading nini heading pia ni hizi ni block level element ambayo inaanzia heading 1 hadi heading 6, ambapo jinsi unavyoenda chini ndio jinsi ambavyo size inapungua. So nikija nikirefresh hapa, nikirefresh nakutana na hichi kitu kwamba first heading, second heading, third heading, fourth, fifth na sixth. So jinsi ambavyo unashuka chini ndio jinsi ambavyo size nini size inapungua kiujumla. Then anasema hivi ambapo tumeelezea difference, tumeelezea nini kwenye mfano wa nini, mfano wa heading ya heading H1 hadi H6. Then list hapa tunapitia pia list tutapitia. Then so tukija hapa chini tunakuja nasema the p tag, kuna p tag anasema hivi tag that interact with text. So kuna tag nyingine hii ambayo inaitwa p tag. P ina stand for paragraph. This tag defines the paragraph. Usahau kwamba anasema hivi hii ni element ambapo element inakuwa ina opening tag, ina contain text content, then may contain the closing tag. It is the block element, block level element paragraph. Sema inside it you can add any line element you like, like span or a. Sio hivyo? Anchor tag. Anchor tag inatumika kwa ajili ya link for the links. Anasema you cannot add block level elements. We cannot nest a p element into another one. Anasema by default browser style a paragraph with the margin on top and at the bottom. So tutapitia hii pia kwenye issue za margin na padding zinafanyaje kazi. Haya, then so kwenye inline element nimeelezea hii inline element ni mfano wa nini? Mfano wa inline element ni span tag. Nasema this is the inline element that can be used to create a section in a paragraph that cannot be targeted using CSS. So vitu kama hicho. Then kuna hii tag inaitwa break tag. Anasema hivi, anasema this tag represents a line break. It is inline element. So nini? Kama nataka tunasema hivi kwamba baada ya kuandika hichi kitu hichi hapa kitu nataka ni create new line. So nitaiweka break katikati ya hapa, si ndio? So katikati ya hapo. Sasa anasema break, anasema hivi we use to create a new line instead of paragraph tag without creating a new paragraph, and compared to creating a new paragraph it does not add additional space. So nikasema hivi paragraph some text, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Then nitaweka nini breaking tag, ambapo breaking tag inakuwa kwenye format hii hapo. Usahau kwamba breaking tag hii haina nini, haina open tag, yenyewe ni closing nini, ni closing tag, ila inakuwa ina format yake ni tofauti, kwamba tunaanza na less than inafuatiwa na nini, na jina la tag ambayo ni br inamaanisha break, then inafuatiwa na format hii hapa, then nasema hivi, anasema then anakuja anasema a new line, a new line. So tukivisualize kwenye web tutasema hivi kwamba hii hapa itakuwa kwa juu, then hapa itatokea line break, then hii hapa hii text yote hii itakuwa kwa nini? Kwa sorry, hii text yetu yote hii itakuwa kwa nini? Kwa chini. So nikija hapa nika refresh level, so nakuja tunapata hichi hapa kitu. Tunapata kitu gani? Hichi hapa. So hichi hapa kitu ni nini? Anamaanisha nini? So tunakuwa kuna tunasema some text ndio hii hapa, then baada ya ku apply break, break ni kama ipo kwa hapa ambapo ime break hapa Kwa ajili ya kutengeneza new line, then imeleta line nyingine hapa chini yake. So break tag ni mfano wa element tag, ni mfano wa inline tag. Heading tags nimeelezea, si ndio? H1 hadi H6. Anasema hivi, anasema especially headings, especially the heading hapa. So tutasoma pia tukifanikiwa, Mungu akijalia uzima, tutapitia na heading tag kuanzia, tutapitia, sorry, so heading, tutapitia hii part ya search engine optimization, kwamba nikisearch, labda nikisearch jina lako, si ndio hivyo? Labda nikisearch product fulani ije hivi. So heading tag tayari nimeshaeleza heading 1 hadi H6, paragraph tag tumeshapitia, all heading tags are broken element. Then kuna hii tag nyingine inaitwa strong. This tag is used to mark the text inside it as strong. It is pretty important. It's not a visual hint but a semantic hint. So kama tunataka kuwekea mkazo fulani katika neno fulani, nasema hivi this is another nini, another paragraph, si ndio hivyo? Paragraph, si ndio hivyo? Nasema hivi, tunasema ndani ya nini tunaweka element strong tag. So nitaweka hichi hapa kitu, si ndio hivyo? Sorry, nitaweka hii, nasema nini, strong tag, si ndio hivyo? Strong tag inatumika kufanya nini? So nikihover hapa nasema the strong element represents strong importance. So nasema hivi, nasema this nini represent a strong nini importance. So tunaweza tukatumia hii kwa mfano tunatengeneza nini? Tunatengeneza registration page, si ndio hivyo? Tunataka tunasema hivi kwamba make sure you enter labda a valid identity card, si ndio hivyo? So tunaweza kusema hii hapa tunaweka iwe strong. So tukija huku ni kama tu kwenye nini, kwenye Microsoft Word, si ndio hivyo? Ile bold, kuifanya text iwe bold, si ndio hivyo? Kuwekea mkazo fulani. So nikija hapa nika refresh, si ndio hivyo? Kwamba asema this present a strong importance. So inakuwa ina mikazo fulani, kitu kama hicho. Then after that tunasema kuna hii element nyingine inaitwa m tag, emphasis. Ni kwa ajili ya kuemphasize kitu fulani. Sema this tag is used to mark the text inside it as emphasized like with strong. It is not a visual hint but a semantic hint. Ndio hivyo? So naweza nikaicopy, nasema so nikaja hapa chini nasema hivi another nini paragraph, ndio hivyo? Another paragraph, then nikaweka ndani ya nini, hii inaitwa nini, m tag, ambapo m tag kwa ajili ya kuweka emphasis fulani, kuweka mkazo fulani, ila ni semantic. Then nikasema this is a strong importance. So nikija hapa nika refresh, then nakutana na hichi hapa kitu. So it's like inakuwa kwenye italic form. So that's all. Then anasema browser by default make the text in this italic. Yeah, inakuwa italic. Then so kwenye nini, kwenye inline tuna strong, tuna emphasis, pia tuna italic, ndio inaifanya kuwa italic. Then tunakuja nasema quotes. The block quotes HTML is used to insert citations in the text. Ndio hivyo. Anasema browser by default apply margin to the block quote. So block quote, so nikija hapa nikasema nini, block nini, block quote. So block nini, quote. So nasema this is make, I would say nasema tuseme niweke quote hapa, nasema let us make this world a better nini, a better place to live nini in, si ndio? Then nika save. Then nikija huku nikafanya nika refresh, nikirefresh nakuta ni kama hii ni quotes fulani ambayo ina, yani niseme ni quotes kama quotes zingine kwenye vitu vingine ambavyo tunasema tunaelezea kuhusiana na quotes leo. Then anasema hivi kwamba quotes, so anasema Chrome applies hii hapa. So unaona the way imekuja huku kuna padding hapa, tunasema hichi kitu inaitwa kuna padding fulani ambapo padding inatumika kuseparate maneno. So tutakuja tutasoma kwenye CSS what is padding and how does padding works. So that's all. Then nakuja nasema the quotes na So tuna kitu hicho, then tuna kitu tunaitwa horizontal line. So horizontal line ni kama ka line fulani ambayo kanatokea chini. Anasema not really based on text, but the horizontal tag is often used inside a page. It means horizontal line, it adds a horizontal line in the page. So nikija hapa kuna hapa tunasema ka horizontal ni line. So yani ka horizontal line ni kama kamstari fulani ambapo naweza nikaweka hapa, nataka kuwe kuna kamstari ambapo kani kwamba inaashiria kwamba tuna separate hichi hapa kitu pamoja na hichi hapa kitu, sio? Sasa nika save, nikaja huku nika refresh, nikirefresh nakutana na haka ka line. Kwa hiyo aka ndo ka horizontal line. So format ya ka horizontal line ni kama ya ka break kwamba tunaanza na less than, then tunaweka nini jina la tag ile short form, si ndivyo? Then tunafuatiwa na aka tuseme kanini, I don't know tunakahitaji aka, but inaanza na aka ka slash pamoja na the greater than operator, kitu kama hicho. So tunakuwa tuna hicho kitu. Anasema hivi hiyo ni horizontal line. Tunakuja code block. The code tag is especially useful to show code because browser give it monospace font. So tunasema hivi code. So kwenye upande wa code, so what if nataka ni display code, labda tuseme code ambazo labda tuseme kwenye website yangu nafundisha labda HTML, ila nataka ni display code za HTML. So hizi zote zinakuwa ndani ya code. Hii element inaitwa nini? Code, si ndio? So nikija hapa nikihover nasema hivi code, the code element represents a fragment of computer code. So kwenye code labda nitaweza kusema let us say tuseme nitaweka any valid code. So nitaiweka hapa. So nikija huku nika refresh nakutana na source code. So kwenye code, kwenye by default hii ina change nini? Ina change nini? Kunakuwa kuna padding na pia na the way font ambavyo inakuwa ina muonekano inakuwa ni tofauti. So nikija nika select this one nakuta font yake ni by default ina change kuwa kwenye font ya monospace tofauti na hizo default. Anasema so monospace, so achana na hapa anasema this tag. So that's all for the code, si ndio? So code tunatumika kwa ajili ya kuandika code, si ndio? Any valid code unaweza kaandika Java, unaweza kaandika C++, unaweza kaandika HTML, unaweza kaandika CSS, almost kila kitu. Then nasema list, you can have a list of three types of list. Kuna aina tatu ya list. Kuna unordered list, ndio? Kuna ordered list and kuna definition list. So anasema hivi unordered list are created using the nini? UL tag. Anamaanisha U, anamaanisha unordered, then inafuatiwa na list is unordered. Each item in list is created the L U U L. So kwenye nini? Anasema hivi kwamba kwenye nini? So sorry, kwenye nini? Unordered list tunakuwa tuna nini? Tuna element ya closing ya opening pamoja na closing, then hapa ndani naweka element, ambapo kwenye unordered list inakuwa list ila hazina nini? Hazina namba, ila kwenye ordered zinakuwa zina namba kwamba moja na mbili. Je, tuna create vipi? So nikija hapa chini nitasema UL, si ndio hivyo? UL. So nikija hapa nikiandika UL, then nitasema hivi hii ni unordered list. So hii unordered list tunaandika tu kama tunatumia kuandika tu kama labda tuseme unawapa watu vitu vinavyohitajika, si ndio hivyo? Kwa ajili ya kuweza kujifunza HTML. So nitasema labda nitaandika kinahitajika code editor, si ndio hivyo? Labda nikaandika labda kitu kingine naandika labda internet nini? Internet nini? Connection, si ndio hivyo? Internet connection. So kitu kama so tunakuwa kwa unordered list. Nikija huku nika refresh hapa, si ndio hivyo? Tunakuwa unordered list zinakuwa mbili, ila kwenye hizi list mbili kunafanyaje? Kunakuwa hakuna nini? Namba. So list tunatumia wapi? So kwa mfano unatengeneza ka landing page, si ndio hivyo? Labda unatengeneza page ya kampuni, unataka uelezee nini? Labda features Za product ya kampuni maybe, au tunasema au maybe tunaelezea labda unatengeneza website ya nini, ya chuo, si ndio? Ila kwenye hicho chuo unataka umention nini, list ya kozi ambazo wanazi offer, si ndio? So utaanza labda list ya kwanza diploma in computer science, list ya pili nani, list element ya pili unasema labda bachelor degree in labda tuseme kwenye in computer engineering, labda tuseme nini HR human resources, ndio? So unakuwa kwenye list hivi. Then kwenye nini, kwenye nini ordered list. Ordered list tunatumia kwenye vitu ambavyo tunataka vio kwenye sequence ya nini, labda seme tunaelezea step za upishi, si ndio? So kwenye kuelezea step ya upishi unaanzaga step ya kwanza, step ya pili, step ya tatu. So tunakuwa so tunafanyaje? Tunasema so unaona ile space inatokea kule, tutasema hii tuiweke ndani ya tuicut, then tuweke ndani ya div element, hivyo tuweke ndani ya div element. So tutatengeneza nini? Tunasema ordered list, ndio? Ordered list inakuwa usahau kwamba inakuwa ina opening tag na closing tag, then hapa inakuwa kuna element. Nasema list ya kwanza, si ndivyo? Nasema tag ya hivi, si ndivyo? Ako ka less than, then li kwa ajili ya list element, then tunai close, tuna inalia, tunasema hivi labda step ya kwanza tunasema labda tunasema chukua nini, chukua nini, chukua nini, chukua nini, mchele, si ndivyo? Unaelezea step ya mchele za upishi, si ndivyo? Then step ya pili nasema hivi weka labda mafuta kwenye nini, kwenye pan. So unakuta step zipo nyingi, so unakuta step inabidi ziwe kwenye list ambayo kwenye format ambayo inatakiwa, au unaelezea troubleshooting procedures. So nikija hapa nika refresh nakutana na hichi hapa kitu, tunakuwa tuna mchele, tunasema tunaweka mafuta. So inakuwa ni steps ambapo kunakuwa step ya kwanza pamoja na step ya pili. So baada ya hapo then nasema definition list ya built different, si ndio? So definition list zinakuwaje? Sema hivi you have a term and a definition. So kutakuwa kuna term, definition, term na nini na nini na pamoja na nini na nini na you have a term and definition. So let us say kwa mfano nitaka labda seme nime na website yangu nitaweka jina labda seme name, then kwa chini jina, pembeni jina langu, then nikasema labda city, then city ambayo nipo. So ninasema hivi definition list, ndio unaanza na DL, ndio definition list, then tuna close, then tunakuja hapa definition term, then tunaanza na definition nini, tunaanza na term, then inafuatiwa na definition, ndio nasema dt, ndio sorry, nasema dt, nasema labda tuseme tech nini, tech stack, ndio tech stack, then definition ya tech stack, then tutakuja tutasema labda huyu jamaa anatumia HTML, ndio CSS pamoja na JavaScript. So kunakuwa kuna hivi vitatu HTML, CSS pamoja na JavaScript. Then baada ya hapo tunasema labda tuseme huyu jamaa city aliyoko, tunasema dt, si ndio hivyo, city, si ndio? So let us say kwa mfano kwa upande wangu nipo Zanzibar, si ndio hivyo? Au nitasema Unguja, si ndio hivyo? Nipo Unguja. So nikija na hichi kitu then huku nitakuja nita refresh. So tunakuwa tuna tech stack hapo na city hapo. So ndo kitu kama hicho. Then baada ya hapo this is how browser renders them. So hicho. Then nasema the number of tags representational purpose. Then kuna hii tag ambayo inatumika, hii mark tag kwa ajili ya kumark kitu. Then kuna hii ins kwa ajili ya kuinsert, ndio hivyo. Del inatumika kwa ajili ya kudelete. So kwa mfano zingine hizi utapitia tu kwa ajili ya kupractice vizuri. Ila mara nyingi mpaka sasa tumeshaelezea foundational tags ambazo tunazitumia mara nyingi. So kwa mfano hii del, so del tunaitumia wapi? Del kwa mfano kuna tunasema hivi pricing for nini? Labda tunasema labda tuseme tuna shoes, tunasema tunaita nini? Labda tuseme tunasema Air Jordan, si ndio? Sasa Air Jordan tunasema mara ya kwanza ilikuwa inauzwa dola labda tuseme dola 200, ila sasa hizi inauzwa dola 100, si ndio hivyo? So tutasema hivi del hapa tunaweka ile price ya mara ya kwanza tunasema USD ngapi? 100. Ila kwa saizi tunafanyaje? Kwa saizi inauzwa dola ngapi? Dola ngapi? Dola ngapi? Sorry.
Dola 200 mara ya kwanza, si ndio? Ila kwa saizi inauzwa dola ngapi? Dola 100. So nikisave hapa nikaja nika refresh, so kunakuwa kuna price tag kwamba hii hapa tunatumia kwenye website zile za promotion kwamba kwa saizi mara ya kwanza ilikuwa inauzwa dola 100 ila saizi inauzwa dola ngapi? Dola ngapi? Mara ya kwanza ilikuwa inauzwa dola 200 ila kwa saizi ni dola 100. So ndo del. Then kwenye sub superscript. So kwa mfano kwenye tunasema kwa mfano kwenye ile formula ya nini? Formula ya kutafuta energy. Sorry, naenda kwenye physics kidogo, nasema E sawa sawa na MC nini, inakuwa ina ka square hapa juu. So kwenye HTML tunaandikaje? Then kuna hii formula ya water. Formula ya water sio formula, niseme chemical form ya nini ya water, nasema H2O. Tunaiandikaje kwenye HTML? So tutaanza kwa so aka ambako kanakuwa juu hapa tunakaitaga ni superscript, ila kwenye hii hapa ambayo inakuwa chini nasema sub. So nasema hivi kwamba nasema paragraph, then nasema energy, nasema energy nini formula, si ndio hivyo? Formula. So nasema E sawa sawa, si ndio hivyo? M, si ndio hivyo? C inakuwa ina square ile element husika ambayo tunataka ile inakuwa ina kaalama, tunasema inakuwa ina sub, si ndio hivyo? Then nasema MC nini, MC nini square. So nikija kwenye web yangu huko nika refresh nakutana na kamekuwa hapa juu. So kwenye hii ambayo inakuwa juu inakuwa ni nini superscript, ila hiyo ya chini inakuwa sub. So hapa tunaitumia wapi? Tunatumia kwenye formula ya nini ya water. Nasema water, ndio hivyo, nasema water inakuwa ni H2O, H nini H2O, ila nataka E E O maana nikisave, si ndio hivyo, nika refresh nikaja chini nakutana na hichi hapa kitu, ila nataka E hapa iwe kwa hapa chini. So hii element ambayo tunaitarget husika tunai cut, then tunasema tunaweka ndani ya element ya sub, then tunaweka hichi hapa kitu, then tunafanyaje? Tuna save. So nikirefresh nakutana na formula ya nini, formula ya water inakuwa katika utaratibu huu hapo nini, huu hapo chini. So hii inamaanisha water ipo hapo chini. So that is all. Then kwenye other text tag utapitia pia kwenye italic. Italic is the same kama ile emphasis. Anasema hivi, you might wonder how B is different than E up. How E up, E up. The difference lies in semantic meaning. While B ni kama ni bold, si ndio hivyo? Anasema a direct hint at the browser to make piece of E hapo. So happens maelezo hapo. Then link tag tumeshaelezea. So kuna element nyingine kwa ajili ya link tag. Link tag ni maana almost kila kitu kwenye web ni links, sivyo? Link ambayo inampeleka mtu sehemu fulani, labda ameingia kwenye web anataka aka apply, labda ameingia kwenye website ya chuo anataka aka apply kazi, au ameingia sehemu fulani anataka click sehemu fulani impeleke sehemu fulani. Je, link tag zinafanyaje? So sema links are defined using the a tag. The link destination is set via the nini href attribute. So for example, so ndio. So nikija hapa ndio, so nasema hivi, tunasema labda tuseme let us say na element hii hapa nataka ni kwenye let us say nikija kwenye hapa nataka ni mlink huyu jamaa wa intro pamoja aje kwenye index.html, tunasema home page. So let us say hapa tunasema hivi, tunasema tutatengeneza labda, sorry, so nitatengeneza div nyingine hapa, si ndio hivyo? Tunasema hivi, tunasema go back to home nini, home page, ila hii home page nataka iwe as a link, iwe clickable. So nitaicut kwa mara ya kwanza hapa, nitaicut, then hapa nitatengeneza anchor tag, then kwenye anchor tag ndani yake nitaweka href. Href ni nini? Hii hapa ndio itakuwa destination. Destination ya nini? Destination ya kumwezesha user, yani hii ni kama akiclick browser inakuwa inajua inampeleka sehemu gani. So nita add link ya index.html, then maneno hapa nasema maneno ambayo yanaappear kwenye link kwamba akiclick home page inampeleka kwenye home page. So nikirefresh hapa, nikiclick, akiclick hapa, unaona hapa kabisa hii ni link, akiclick inampeleka kwenye home page. So That is all for the links. So kuna nyingine ukiclick unakuta inafungua new tab. Je, tunafanyaje? So nitakuja hapa, kuna attribute nyingine nasema target, sorry, target, ndio target inakuwa ina, sorry, nimekosea, inakuwa hapa, si ndio? Tunasema target, element ya target, then tunasema tukiweka hii blank hii hapa inafungua new tab, inampeleka kwenye link ila kufungua new tab. So nikirefresh hapa, nikiclick hapa inafungua nini? New tab. So sawa sawa, tutakuja tutasoma kwenye HTML kuna hii element, I don't know, ni blank, sikumbuki, window.open, sikumbuki vizuri ya tutakuja tutaisoma hii kwenye JavaScript, window.open inafanyaje nini kazi. So ndio hivyo then, so that is how links work. So kwenye links unaweza ukaadd labda link ya kuwapeleka watu kwenye page fulani, kitu kama hizo. So kitu kinachofuata ni images, ndio part inayofuata ni images. So tutaendelea.